Karibu katika somo jingine la ufugaji wa kuku. Leo tutajifunza kutoka kwa mfugaji mwenzetu ambaye bado ni mgeni sana katika ufugaji wa kuku, ila mafanikio aliyonayo yanatia hamasa, yanashawishi. Usisite kumsikiliza, unaweza ukajifunza chochote kutoka kwake kikakusaidia nawe katika ufugaji wako. Stay tuned. Karibu ndugu Jafari Yusufu hapa Changamkia Fursa TV. Leo nimekutembelea, nataka ni ushare na Watanzania kile ambacho unachokifanya katika ufugaji wa kuku. Karibu sana. Nilianza ufugaji wa kuku, nakumbuka ni mwezi wa 6 mwaka huu, nikiwa na jumla ya mitetea 4. Sikuwa na haja ya kununua jogoo kwa sababu mtaani hapa kuna majogoo wengi tu, na wengi huwa mara nyingi wanazungukia maeneo ya hapa nyumbani. Sikujenga banda kwa sababu nyumbani hapa kuna wafugaji, hasa ni wafugaji wa bata. Kwa hiyo mimi nikaona nifuge kitu cha tofauti, nifuge kuku. Nilihamasika kufuga kuku kutoka kwa Changamkia Fursa. Nilikuwa najifunza sana ufugaji mtandaoni huko Facebook, YouTube, ndo nikakutana na huyu Changamkia Fursa, nikaingia katika ufugaji wa kuku. Na toka zamani mimi nilikuwa napenda tu ufugaji wa kuku. Kwa hiyo nilipohamasika zaidi nikaanza ufugaji wa kuku. Baada ya kuwa nimewanunua wale kuku 4 na kuwaweka bandani, mbinu ambayo ninatumia ni free range. Yaani ukiwafungulia asubuhi, unawaachia kuku, unawapatia chakula pale cha supplement cha ziada. Baada ya hapo wanazunguka tu mtaani. Kwa hiyo baada ya muda mfupi wale kuku walianza kutaga, wakataga, wakataga, wakaatamia. Walipoatamia mwisho, baada ya siku 21 wale kuku, alianza kuku mmoja kutaga. Kwa hiyo baada ya siku 21 akawa ameangua vifaranga. Alianza na vifaranga 11 na alikuwa amelalia mayai 12. Kwa hiyo vifaranga, kati ya wale vifaranga 11, kifaranga mmoja alizaliwa akiwa mlemavu, anatembelea magoti. Kwa hiyo hakukaa siku nyingi, yule kifaranga alifariki. Kwa hiyo wakawa wamebakia vifaranga 10. Ndani ya vifaranga 10 nikaanza kukutana na changamoto za uleaji wa vifaranga. Hasa changamoto ambayo nilikutana nayo mara ya kwanza ulikuwa ni uvamizi wa wanyama wakali. Kuna mnyama fulani hivi wanaoita vicheche na kuna wengine waga wana mikia mirefu. Yule mnyama alivamia bandani, akawa amekula, ameondoka baadhi ya vifaranga, akawa ameondoka nao. Kwa hiyo vifaranga 4 ndani ya siku hiyo waliondoka. Changamoto nyingine niliyokutana nayo, mazingira yetu ya hapa ni mazingira ya wavuvi wa dagaa. Kwa hiyo kuna mwewe wengi sana. Kwa hiyo vifaranga walianza kuwa wanapitiwa na mwewe, wanapitiwa na mwewe, mmoja mmoja wanaenda, mpaka pale Changamkia Fursa alipokuja kunitembelea, kwa sababu ni naye ni mtu hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo niliwasiliana naye akaja kunitembelea, nikapiga naye story, akanielekeza jinsi ya kuwatunza hawa vifaranga. Tukasaidiana naye kujenga uzio ambao unautumia sasa hivi kuwaweka vifaranga na wanakuwa salama kwa wanyama hawa wakali kama mwewe na au vicheche. Vile vile alinielekeza ni mbinu gani naweza kuitumia kulea vifaranga, hasa utaratibu wa chanjo kuanzia siku wanaanguliwa mpaka miezi miwili alinielekeza, na mimi nilikuwa msikivu, nilijitahidi kufuata kile ambacho Changamkia Fursa amenieleza.
Kwa hiyo yule kuku wa kwanza alitotoa vifaranga 11. Mpaka sasa hivi ninavyotoa ushuhuda huu vilikuwa vifaranga 5. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa nina vifaranga 5 vya miezi mitatu na nusu, miezi mitatu ya. Kuku wa pili, kuku waliofuata walitaga kwa pamoja, walitaga kuku wawili. Nikawa nimewawekea viota, akawa wametaga. Nikaanza kukutana sasa na changamoto, kwa sababu hapa bandani kuna watu wanafuga bata, na bata anajulikana kwa uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo walikuwa wanalala kwenye viota vyangu, wale bata walikuwa wanalala kwenye viota ambavyo nimewekea kuku, na bata alivyo si mstaarabu, wakawa wanakunywa momo kwenye mayai. Ukiingia asubuhi kufanya usafi bandani unakuta mayai yameloa mavi. Kwa hiyo ikawa ni changamoto nyingine niliyokutana nayo katika ufugaji. Changamoto hiyo nilidhibiti, nilijitahidi, niliingia bandani humo nikawa nimetenga, na nilijitahidi kila jioni inapofika muda wa kwenda kulala, naenda kuwapeleka bata sehemu wanapostahili kulala. Kwa hiyo changamoto ya kuchafuliwa mayai ikawa imepungua, kuku wakaanza kuwa wanatamia. Lakini katika mchakato wa kuwatamia tena alirudi yule kicheche yule, akawa amevamia bandani. Safari hii hakuondoka na kuku, ila alikula mayai. Alikula mayai. Nilikuta mayai 7 hivi yameliwa. Nikajitahidi kudhibiti banda, kuziba nyufa zote sehemu ambazo zinaonekana kuna uwazi huyu mnyama anaweza akapita. Nikawa nimejitahidi kuziba, nikaziba, nikaziba. Mungu akanijalia kati ya wale wawili, ina maana mmoja sasa nikawa nimemnyang'anya yale mayai nikampa mmoja, huyo mwingine nikawa nimemtoa. Kwa hiyo yule naye alitutoa vifaranga 14. Ndani ya vifaranga wale 14 walikuwa mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe walikuwa vifaranga 10 ambao wana jumla ya miezi miwili. Kwa hiyo ufugaji ukaendelea, nikawa sasa ni mtu wa kuwa nalea vifaranga, nalea vifaranga, nalea vifaranga. Changamoto ikaja katika uleaji wa vifaranga. Kuna ugonjwa ambao hapa kwenye mazingira yetu unasumbua sana kwa vifaranga walio na umri wa wiki 1 mpaka wiki 3. Yaani huu umri wa kwanza kuanzia maisha huu, kuna ugonjwa hatari sana. Yaani kifaranga anakuwa anakunya kile kinyesi kinagandia kwenye sehemu ya haja, na ni kinyesi cheupe kinakuwa kama chokaa. Nimejaribu kuwasiliana na baadhi ya wafugaji, wanasema ugonjwa huo unaitwa Pullorum disease. Kwa hiyo wamenielekeza jinsi ambavyo naweza kuutibu. Kwa hiyo nategemea vifaranga wengine watakaokuja, maana sasa hivi kuku anataga, nitajitahidi kudhibiti mapema sana huo ugonjwa ili kupunguza changamoto. Changamoto za chakula sio nyingi sana katika ufugaji wangu hapa. Kama nilivyokuambia, mimi niko kabisa mwambao wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo upatikanaji wa uduvi pamoja na dagaa ni kwa kiwango kikubwa. Vile vile hata chakula kingine kinapatikana kwa urahisi. Sema kuna teknolojia hii nimeiona wanaita hydroponics fodder hii, nitajitahidi na mimi kujifunza ili niongeze thamani katika ufugaji wangu. Kwa sasa nina jumla ya kuku 36. Kati ya hao 36, wanne ndio wale ambao nilianza nao, na 32 ambao naweza kusema ni vifaranga waliototolewa hapa wenye umri tofauti tofauti. Wapo wenye miezi 3, wapo wenye miezi 2 na wapo wenye mwezi mmoja. Kwa hiyo Changamkia Fursa amenisaidia sana katika kutatua changamoto hii ya ufugaji. Nipende kuwasihi wafugaji wengine Wajiunge na vikundi vya ufugaji wa kuku, kama ni makundi ya Facebook, kama ni makundi ya WhatsApp, au kama ni YouTube channel ambayo inatoa elimu ya ufugaji wa kuku. Unaweza kusubscribe ili uwe unapata uzoefu kutoka kwa wafugaji wengine kama nilivyofanya mimi. Sikutarajia kama ningeweza kufikia kuku 32 kwa sababu kuna ile imani wanasemaga kwamba unaweza kuwa hauna mkono wa ufugaji, sijui ufugaji unaendana na mkono wa mtu. Hiyo mimi nipende kusema ni imani, kwa sababu zamani nilikuwa ninanunua kuku mmoja au wawili nikiwaweka hapo, hamna uangalizi, hamna kinachoendelea, kwa hiyo uzalishaji wake ulikuwa mbovu na wakawa wanasema sina mkono wa ufugaji. Lakini sasa hivi kila mmoja akipita hapa maeneo nyumbani anatamani kuwa kama mimi, na nategemea mambo makubwa tu. Nategemea nikiwatoa hawa kuku 32 niweze kujenga banda kubwa ambalo litaendana na ufugaji ninaotaka mimi. Huu ulikuwa ni mwanzo tu. Kama na wewe unaanza, usisite, jitume, kuwa na moyo thabiti, penda kile ambacho nakifanya kwa sasa hivi. Mimi baada ya kuwa nimemaliza chuo nilikosa cha kufanya, kwa hiyo nipo nyumbani tu nikaona ngoja nijiingize katika ufugaji wa kuku, na sasa hivi ndio katika hali hiyo niliyofikia. Changamoto nilizonazo mimi ni changamoto ya kwanza ni ukosefu wa banda bora. Nadhani ningekuwa na banda bora ningekuwa na zaidi ya kuku 32 mpaka sasa hivi. Changamoto ya pili ni uvamizi wa wanyama wakali hao, kama nilivyokuambia, wanavamia wanyama vicheche au yule mnyama mwenye mkia mrefu, sijui wanamuita mnyama gani, simjui. Kwa hiyo ndio imekuwa changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni magonjwa hayo kwa vifaranga. Kama nilivyosema, hiyo wanaita pullorum disease, imekuwa ni ugonjwa ambao unanisumbua takriban kwa kila vifaranga ambao wanaanguliwa hapa, baadhi yao lazima wakutane na ugonjwa huu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nikifanya, nilikuwa nawachanganyia sana tu OTC20 na vitamini zile siku za mwanzoni, angalau ilikuwa inawaepusha baadhi. Wale ambao walikuwa wameshaugua kabisa nilikuwa nawatenga, kwa hiyo ambao wanapita wanapita. Changamoto ya tatu ambayo haijatokea ila nadhani kuna dalili za kwenda kutokea ni wizi. Nadhani kuna historia mbaya tu hapa mtaani kwetu ya wizi wa kuku. Kwa hiyo sijui nitajipangaje na changamoto hii itakapokuwa imenifikia. Na changamoto nyingine ni chakula, japo sio sana kama nilivyokuambia hapa, uduvi unapatikana wa kutosha tu. Na hivi siku zilizopita nilinunua uduvi takriban dumu kama 5. Zipo hapa, wanazitumia tumia kwa hapa kuku wangu, nanunua na pumba. Mi sijawahi kununua chakula kile ambacho ni mchanganyiko. Huwa nanunua pumba na wachanganyia na uduvi sana kidogo na DCP inawekea, lakini vitamini huwa nanunua mara kwa mara pamoja na OTC20. Kwa hiyo inawasaidia kuku wangu wanakuwa vizuri, wanakuwa haraka. Kama unavyoona hapo kwenye picha, hao ni kuku ambao niko nao bandani hapa. Nitakuonyesha banda langu. Banda langu ni la kawaida sana sana tu, lakini namuomba Mungu anisimamie, aniepushie changamoto hizo, ili nitakapowatoa hawa kuku 32 niweze kujenga banda ambalo litakuwa linaonekana kwamba huyu mtu yuko serious katika ufugaji. Nipende kuendelea kumwalika Changamkia Fursa aje anipe changamoto, anitatulie changamoto za ufugaji, kwa sababu mimi mwenyewe ndo bado kwanza naanza. Nikusihi na wewe kama ndo unataka kuanza ufugaji, wasiliana na huyu mtu Changamkia Fursa. Ni rafiki wa watu, ni mtu ambaye habagui. Ukimuuliza maswali anakujibu vizuri, ukimpa contact zako anawasiliana na wewe. Kwa hiyo usikae mbali sana na huyu jamaa wa Changamkia Fursa. Nisiwe msemaji wa mambo mengi sana kwa sababu sina uzoefu mkubwa sana katika ufugaji. Haya niliyoyasema na ushuhuda wangu yawe yametosha. Niendelee tu kumwalika Changamkia Fursa aje hapa bandani kwangu, na niwatakie wafugaji wengine ufugaji mwema. Asanteni sana.